Sasa imagine if you have a chronic disease. Tuseme uko na boil kwa rasa. Tuseme uko na boil kwa rasa.
Hey, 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 hey.
Utaprefer kuangaliwa na male nurse ama kama yenye tuliona ya Kenya ile juzi. Jamaa za nduthi zimeuza makidney.
How many of you have sold your kidneys? Can you put your hands up?
Wagon, wagon, wagon.
Wagwan, wagwan. Welcome back to the show.
Mmesema career, kuna career za gender.
Ni kama according to some people kuna career, kuna genders hazifai kwa career fulani.
For instance, wewe unaona kama gani wewe?
Mimi nasemanga ukiamua unataka kuwa whatever unataka kuwa. Wewe dandia hiyo line, nenda nayo.
Wewe amua.
Fuata. Sidhani kuna profession inakuanga meant for a specific gender. It's just that kuna genders zinafanyanga certain roles better. Yeah.
Ni kweli.
Ni kama sasa, acha nisiseme hiyo.
Sasa kulikuwa na noma kwa mtandao. Kuna podcast inaitwa Mic Cheque, so kulikuwa na discussion ya akina Chaxi, Charisma alikuwa kwa hiyo hesabu. Sasa walikuwa wanasema career ilikuwa kuhusu nurse. Walikuwa na opinion ya ati hauwezi kuwa mwanaume na ukuwe nurse ati.
The same way vile umesema nurse. Also I feel like as a man, why are you a nurse? Si uende tu shule po ukuwe daktari.
Do you agree with them?
I don't think I do. Because I've been in hospitals where there's male nurses and job ni job ni job, career ni career.
Job ni job ni job. Ni kweli. Mi hata mimi sikatai, lakini ni venye I think ni preference ya ni juu umezoea kutritiwa na madem.
Ni kama before tuanze ku accept ati mnaweza kuwa kwa public means of transport na dereva ni mwanamke. Unaona ime take time, lakini sasa wamejaa hivi ni wengi sana and they are doing a nice job.
But the reason as to why nasema hivi ni juu sasa imagine if you have a chronic disease.
Eh?
Tuseme uko na boil kwa rasa. Tuseme uko na boil kwa rasa.
Hey, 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 hey.
Utaprefer kuangaliwa na male nurse ama kwanza kwa butt crack.
Hey.
Unajua kwanza boil inaga adabu. Inatokea kwa the weirdest places. Inaweza tokea kwa armpit mahali, yani weird. Sasa iko kwa butt crack, umeenda hosi, unafaa kutibiwa. Huyu ni nurse Charlie, huyu ni nurse Dem. Unaenda side gani? Which side are you going to?
Technically inaenda kwa dem.
Alafu sasa kwa nini sasa tena?
Sio. Sasa umeniambia nichague. Technically.
Unaona sasa hapo ndio perspective inakujia. That's why wase wana reason hivyo juu mara mingi hakuna mtu anataka.
Yeah.
Kwanza sisi wanaume hutaki kutritiwa na mwanaume tu juu pengine kuna vitu anafaa kukuangalia. Tuseme umepata kadhitima. You're breathing fire down there, eh? Umeenda hosi hiyo stop, una suppose kuchukua meds nini nini, unaenda umeenda umepata mwenye anakutibu ni chali ama is a random nigga there. How do you start explaining it?
Sasa tunaji explain ni mgonjwa.
Lakini hiyo ugonjwa hata hauhitajiki kuambiwa.
You're sick bana.
We mwenyewe unakuwa unataka.
Umeongea story ya boil. Nikakumbuka sometime back in 2018. Hiyo time nilikuwa nafanya kazi in some insurance company. So I used to like every, unajua venye unakujanga home after every 1 month nini, and then unabeba, so unajua ukitoka kwa maperu utabeba tu kitu. Sasa mimi used to carry a tray of eggs za kienyeji every month ama every 3 weeks. Sasa mi like nilikuwa nakula mayai asubuhi, kila asubuhi nakula mayai mbili nini nini nini. Alafu jioni nikitoka job nakula, napitia place, unajua zile ma pieces za makuku, mashingo, magizzard, manini.
Ma chicken pieces manini.
So every day, every day, every day. So on one day, on a particular day nikatokea boil kwa mguu hapa. So kutokea boil mimi niko like, nikakunywa tu antibiotic. Ikaanza ikaenda ikiisha nini nini nini. Kidogo kidogo, unajua sijui cause. Kidogo kidogo hiyo boil imekauka hii pande ikakuja hii pande ya mguu.
Ai.
Same place, yes. Sasa nikashangaa ama ni juu sikumaliza dose. Si nikamaliza ile dose. Hiyo boil ilitoka hapa sasa ikakuja hapa penye unasema. Sasa ikakuja hapa kwa haga hapa juu.
Na ucount ni office days msee. Sasa nilikuwa nakaa kwa ofisi nakaa hivi. Hadi HR akaniuliza, "Chris, what is wrong?"
Manze akijua your butt is on fire.
Sasa unasikia uchungu, alafu hautaki kuadmit ati you are sick.
You're sick, eh.
Juu like unasema, ah, ni boil tu.
Eh.
Alafu boil inakujanga na some joto, temperature, nini nini.
Hata unasikia katika roho imehama kutoka penye iko imeenda hapo.
Eh bana.
Unasikia katika kana gonga gonga hapo hivyo.
So when I went to the doctor, doctor akanifanyia ma blood test nini nini, akaniuliza nini unakula sana.
Eh.
Najaribu kufikiria. Haikuji. Akaniambia unakulanga mayai? How often? Daily. Za kienyeji ama hizo zingine? Kama za kienyeji. What else? Unakula any other chicken products? Nikamwambia sasa nika replay. Kumbe ni protein overdose mwili.
Guy. Kuna kitu kama hiyo, eh?
Ni it's a thing. Ukikula proteins mingi hata kuna wase utokea tu mazundo mingi mingi, si boils.
But mi hiyo ninaionaga na watoi, nimeiona na watoi because my nephews wanakuwaga hivyo, my nephews wanakuwaga hivyo, wakikula a lot of protein.
Too much protein, yeah.
Anatoka hadi tuvundo kabisa. Yeye hata uso yake huharibika kabisa kabisa kabisa.
Ah, mimi niliachishwa proteins, animal protein. Niliachishwa for 3 months. Manze, that was the most boring time of my life.
So kule hadi nyaki.
Siwezi kula nyama, niliambiwa tu ni concentrate na cereals. Madengu, maminji.
Kwani walikuwa wanataka zimee kwa tumbo.
Zimewekwa tumbo.
Alafu upitie sijui wapi huko upigwe na vumbi kidogo zinaanza kumea.
Ah, manze, hata unaweza na upepo ja kukonda.
We. Which reminds me, umeona Burna Boy venye amekuwa na noma.
Lakini yake ni ya kujitakia. Namba yake ni ya kujitakia.
Kwa nini?
That ninja from a certain time to after ameanza kukua a global thing, alianza tu kuingiza kiburi.
Eh. Eh.
Kiburi, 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 kidogo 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 hadi ni kama anavuruga fans kwa shows.
Eh.
So I think people wase wamefika place wamekuwa like, ah man, fuck this shit, yeah.
Wasa wanataka kumcancel. But unajua, sa what happened is kuna video ina trend, utaiona hapo kwa screen, eh? Burna Boy stadium, Burna Boy anaambia fan alikuwa amelala kwa concert yake na amekaa hapa front seat.
Stadium, ya stadium. Kwa show.
Lakini pia hata huyo fan, wacha kwanza, wacha nimalize na story, alafu nichukue opinion yangu.
Tumalizane na Burna Boy, tutaenda kwa fan.
Fan amelala hapa mbele, wako dem na chali yake. So Burna Boy akasema, huyu msee amelala kwa nini? Aamshwe. Si perform ngoma
Kwa mtu amelala.
kwa mtu amelala.
So when I stand up here and I see you over there with your girl sleeping in front of me, it pisses me the fuck off, man. You understand? So please take her the fuck home. Yeah? Fast. Fast.
Si, I swear, hadi anasema, sijui kama nilisikia akisema walai.
Wallahi, I'm not doing another song till you go home. Wallahi.
Kwa hiyo vijana anasema, walai walai si perform tena, unacheki? But aliachisha show until huyo dem akatolewa nje ya stage.
Yeah.
Ah, nje ya venue.
Nje ya venue, yeah.
Sasa ndio Burna Boy akaendelea kuperform. Then amefanya hivyo like not even the first time, alifanya hivyo tena. There's another second video amedo the same thing. Hiyo sijui ni nini aliambia msee.
Kuna hiyo, kuna hadi kuongelesha mafans vibaya. Kuna hadi time amesema you think I need you, you think I need you guys too much.
Kuongelesha mafans.
Kuna time ameongea tu vibaya.
Ameongea tu vibaya.
Disrespect.
Sasa wasee ni kama wamemcancel. Sasa si unajua hizi nini, hizi booking nini, unaweza book seat penye unataka kukaa kama ni VIP nini. Mazee, unapata mazee ziko empty. Hadi nimeona Twitter ni kama amecancel tour yake.
Yeah. But according the last thing nilikuwa nimeona, I think amesema November something, Boston. He's still performing, so I don't know.
Ya Dallas ndio nilicheki ya Dallas, hiyo ndio ilichapa.
Let's wait, let's wait.
Hiyo kwanza.
Ni when that December ndio atakuwa Boston.
Ya Dallas ndio niliona imechapa.
Yeah.
But nafurahia the fact that at least hata yeye anatembea tembea. Unaona ana perform stato manze. Ni kama
Alafu pia nimeona amefuta madhake kama manager. Sasa leo sijui hiyo ni story ina develop tu sahi.
sasa hapo.
Amefuta madhake kama manager. I think anajaribu kunini the situation.
But huoni Burna Boy kama anafoko? Naona ni kama anapoteza njia.
Yeah.
Hiyo kwanza, hiyo kudisrespect mafans. Buda wase ukutoa ukiwa huku juu.
Sini kama hawa wasanii wa Tanzania.
By the
Hawa wasanii wa Tanzania sahii hawase hawataki kuwasikia. Kama nani ametoa ngoma 3 days ago.
nani?
Zuchu. Sahii iko na sijui 163 views. 163,000 views, which hajawahi fanya. In our 3 days ako into a million.
Ashagonga kamili. Sasa hii ngoma ina struggle.
Sahii ana haya na Harmonize leo amecancel album launch ilikuwa this year, amesema amerusha next year.
What up, family? This is Burna Boy. I'm not really, really sure that album is gonna come out this year. You understand? Like, I've been trying to talk to my label, my management, to see how we can push it to the next year. So yeah, let's pray together, everything get back together so we can enjoy this part of the work.
Uko like
Ameona kumechapa. Situation ya country sahii imruhusu.
wote wenye wana support hiyo regime wote wanakapitia.
Manze, huo mama ni dictator. That is a female version of a dictator. Huo mother hataki ufala.
Noma noma.
Hata juu
Lakini ama president wengi wanaelekea hiyo line tu ya kuwa dictators. I think sijui kama ni kuona wanaona that is the best way ya kuretain power ama nini.
but sasa wana attract too much heat on them. Wanakuwa moving target. Sasa unaona kama nani TZ wameanza kunyimwa ma aid. Na unaona venye tuko tunasema before tuanze kushoot. African countries mingi haziwezi survive bila aid.
Haziwezi, ni ngumu by the way.
Ni ngumu. Je, hata hiyo
Taxes zetu zenyewe hazifikangi GDP or something, hazifikangi.
hazisustain the country. So lazima aende kuombaomba. But at least the best thing ni at least Africa countries tumefungua njia za wasee kukam. Kasa hizi unaona ma DJ wanatoka SA, sijui nani wanatoka wapi. Hivyo as in
Talking of South Africa, kuna DJ fulani hapo. We, my guy. My guy. We, hiyo video na sidhani tunaweza ishow.
Tunaweza ionyesha kidogo.
Sidhani unless ndio pia najua venye atafanya ibla.
Aibla. Hata ibla.
Because there's a DJ actually, a South African DJ, a lady DJ who is doing live mixes akiwa bare chested.
Beba.
Kila siku ni Tuesday.
Beba.
Tuesday.
Hiyo.
And I was like, niliona hiyo story X, niko like, is it true?
It's just theories.
Ah, sasa si una curiosity killed the cat.
It's just theories.
Na tap. Ah, kumbe na si clip moja. Mama, mama, mama. Niko like,
Na unajua internet detectives venye wanakuwa rada. Kamoja kakitoka unapata sasa content imejaa.
ah, uko wanaume wameshibisha macho deadly.
But huo dem sasa hizo show ana perform hivyo hadi kwa magig.
That is my wonder. That is what I'm wondering.
Ama ni live yake. Ama ni live yake.
Ni live yake. Sasa sijui kama ni sikuangalia like sana, niliona tu hiyo saa alafu niko like, kwani hii art imefika wapi?
Kama ni live ni sawa. Live ina make sense. Kama ni live za ma studio na nini, hiyo inaweza make sense. Lakini on, like kwa public.
Kwa club, unless nafanya hivyo maybe kwa strip club, which will be fine.
Yeah, sure. Yeah, for a strip club hiyo ni kweli. Wewe unajua strip club venye ukuwa buda.
Umeenda strip club by the way?
Yeah, what do you mean?
Wapi?
I'm just a man.
I'm just a gentleman's club, lazima unafika once in your life.
I'm just an honest man.
There's like a place I went in Lavington. I can't, I don't, to date I don't remember the name. Tulikuwa kwa Moti, tulikuwa mimi, a friend of mine, two friends of mine and two ladies. So tuko three men, two ladies.
Mlienda strip club na madem.
Sasa siusikii, hapana, mimi we didn't know. Ni place tu tulikuwa tumeambiwa nini place, muone venye kuna kaa. Tulifika kwa gate hivi. Huyo security akasema tushukishe madirisha. Akaambia mademu wawili, nyinyi hamwezi ingia, tokeni.
Wa.
Hao mademu wakashuka, tukawapatia do ya Uber.
Ya Uber.
Kila mtu arudi kwao.
Si ungewambia hata waende the next club mkimaliza huko.
Hiyo place ni Lavington huko ndani like hakuna club in like 5-10 kilometers.
Oh.
Na hiyo place ni keja. It's like a 5-6 bedroom house and each room iko na ile pole katikati, alafu iko na ile zile viti.
Ile zile viti.
Yeah, alafu ni place fit, like ni place posh tu, kuna ka fiti.
Hiyo lakini hiyo si club.
Sasa hapo
Hiyo sio strip club. Hiyo ni kama
ni ka gentleman's place tu.
ako juu saa strip club inakuwaga hata mademo wanaweza ingia, yes, but sasa strip club inakuwaga buda display huku juu, kila mtu na show time yake. Unaona venye wasanii unaambia Meki, pigia nduru nani huyu?
Sasa hiyo
Dem anakaa anakuja na cacao boy, amefanya mastingo hapo ma 1 2 1 2.
na mapesa kidogo, piga masoma.
Anafanya unashangaa. But then hakuna kitu hizo nilienda juu ya curiosity na yenyewe hiyo curiosity iliwapaka.
Ilikumada.
The type of shit ina happen hiyo place. Buddha is no joke. Unajibamba yani unajiuliza, hii life hivi ndio watu wanakula maisha.
Tukiwa tu watu hapa nje wanakula maisha.
Hivi ndio watu wanakula maisha.
Tukiwa tu kwa hiyo story ya clubbing na nini, kuna hii point ya kuna kitu inaitwa tipping culture. So msi ana complain ati hizi upper, inaitwa aje? Upper class Upper class, middle, as in middle upper class, middle upper class hotels wamecome up na ka, as in waiters na waitresses wamecome up na ka culture ati like wana they like lazima wa tip.
Ai.
Yeah.
Haifai kuwa ni lazima.
What's your view about tipping kwanza?
Mi tipping nasemaga hivi ni convenience ya msee.
Yes.
Kulingana na wewe na roho yako.
Yeah.
Unaweza amua kutip.
So if haikuwa ati mzee anakaa ni kama anakuforce, ushalipia service.
Si lazima, si nina buy services. Kenya nimekuja kukunywa hapo ama Kenya nakula, ninalipia. So hiyo ni ya between wewe na mwenye amekuajiri kama haufikishiwi do, lakini mwenye hii place wewe amekuajiri kuja uniserve na nimekuja kubuy food. So mi huwezi ama whatever I'm taking, kama ni drink kama nini, si lazima.
Because
Okay, it's just ni kukua kind.
yeah, tipping is kindness. Like see, haifai kuwa ati una force msee tip.
It's not a must. Juu hata kuna msee mwingine kuna place utaenda wewe mwenyewe una feel huyu waiter nitamtip. Unamwambia ni aje, niweke hii do na nataka nitakurushia tip kidogo. Niweke kwa hii namba ama nikuweke wewe, unaona?
Ama ukilipa bill, since amekuwa mzuri sana na wewe unasikia hiyo roho, kama mimi bill ni ya 2500 unampatia 3K, unamwambia imeisha hivyo.
Punch ni yako, jisote. We kula hiyo tip na unajitoa. Na pia utaenda place ingine msee akuserve, yani ujiulize huyu na ngoja nimlipe.
Alafu anasimama hapo tu.
Na ngoja ni hata ile we unamlipa mapema ile mmalizane juu services zake ni za ufala, unataka mmalizane. Mimi nishaikuwa in that situation. Manzi nataka naona venye ni first thing first, nimefika joint, nafaa kubuy kitu. Manze before niorder nimekaa hapo manze hadi nakaa ni kama unajua kuna vako manze ukiwa club ka una drink. Kidogo kidogo ukikaa sana unaona bouncer amekuja amekuuliza, rada. Buda. Umesaviwa?
Na hiyo story ya mabouncer kwanza, si kuna story ya mabouncer, kuna clubs fulani unaendanga, unakunywa tu, alafu bouncer anashinda akipita pita hapo, akifanya drink yako hivi. Like what the fuck, kwani nani mbona unashika shika drinks zetu? Hiyo story by the way unikasirisha sana.
Hizo ni hiyo sasa hiyo ni etiquette.
Eh?
Hiyo sasa ni hizo club za ufala zenye ziko na mabouncer wa gishagi.
Eh?
Sorry to say.
By the way, hapa nje watu wengi
Juu bouncer hafai kushika drink yako. Bouncer drink inafaa kushikwa na nini?
mbona anashika drink?
Na waitress mwenye ama whoever is serving you.
Waiter.
Unaona? The same thing tukisema mambo ya career. Si unaona hata mambo ya mawaiter, mara mingi waiter wanakuwaga
Madem. Waitress, tunajua waitresses.
ma waitress. Hata mara mingi ukiingia joint.
Juu hata, actually mimi nikienda joint place, especially club setting ama place tu ya raha raha, there is like, alafu ni nataka kuserviwa a male, si kwa ubaya, this is me. A male akuja atake kuniserve, namuulizanga amna female waitresses? Politely namuulizanga tu, ananiambia acha nikuitie.
Mi na feeling waitress na waiter wanafaa kuserve opposite gender.
Yeah, men serve women, women serve men.
So men, itakuwa rahisi. Juu nao madem, ushaenda dem waiter, dem waitress, sorry. Ni ana waserve na mkono madem, unaona hadi wanapeana maetiti. By the way, madem hupeana etiti for no fucking reason.
Chuki.
Madem hata hawajuani, ni kama machizi. Hata hujuani na mzee na ushamchukia na hata humjui. Juu tu mmeangaliana hivi.
Alafu mkitoka hapo mkienda hapo mbele unasikia, sasa ukaambia waiter wako.
Alafu unaona like
No, there is nothing. There is nothing.
like our usual joints zenye si huenda. Mara mingi unakuwaga na ule msee mwenye unataka kuserve.
Yeah. Yeah.
So tukiingia joint yetu tunajuaga, tunataka so and so.
So and so, yeah.
Hebu tutie so and so, huyo ni anajua kudeal na sisi. Juu hata nikidangwa zishike sana, naweza enda yeye hata nitrace hata kesho nikiwa kijana niambie wewe Fusion haukuniwekea.
Au kuniwekea, eh.
Oh, niangalie nione by the way sikumwekea. Ni organize.
Unaona urushe.
Na organize hata nikiwa tu kijana amwambia ndio hiyo we cheza kama wewe, unaona? So
Lakini man, club culture hukuwa too funny.
usiku sako is crazy man. Usiku sako itaka kimchezo. Kuna wakora, other than wakora, kuna makarao.
Alcoblow.
Kuna kwanza Kiambu Road. Hey, yeah. Alcoblow zilisha Kiambu Road. Niliacha kwenda Kiambu Road juu ya alcohol.
Ziko. Ziko hata hapa Thika, Thika kunazo, Kiambu Road, Mombasa Road pia kunayo.
Unajua hizi za Thika tunajua kumanuva. Za Thika tunajua kumanuva.
Actually issue inakuwaga ujue kumanuva, ujue tu penye wako ujue kumanuva.
Penye wako.
Otherwise kitakuramba. And then they're always asking for some prices, manze uko like, sasa nawatolea wapi ngiri 20?
Na umetoka kunywa mzinga ya
Na nimetoka huku kunywa mzinga thao tatu.
Are you making sense?
Umetoka kunywa mzinga ya thao 3 machesa hapo nini nini na tuchipo imekuja bili ya thao 5. Alafu ndio unaitishwa 20,000.
20,000 manzi.
20 G's man.
Unaanza kujikusanya hapo na haukusanyiki.
Naambia, mkubwa lipeleke ndani. Wacha wanihesabu sapa juu sasa. Lakini isipokuwa ni ukishikwa na alcohol. Mara mingi moti ikishikwa, moti ndio confiscatiwa, ndio ushikwa. Wewe unaambiwa wewe weka gari park pale, leta funguo, unaambiwa enda. Sasa si unajua moti ikiwa iko hapa lazima utakujia gari. So itakuwa hivyo, itakuwa rahisi. But don't drink and drive. Nakumbuka karibu ule kijana rafiki yetu atupeleke Zayuni.
Drink responsibly mkiwa huko nje, especially sahii weekendi waga bad, waga bad. Guinea-Bissau, some country in West Africa. Jua hata hatusikiagi stories za Guinea. Umeisikia story ya Guinea-Bissau?
Nakumbuka tukisoma kwa GHC.
After umetoka shule kusema umeisikia tena.
Ai, wapi?
So apparently the Ziko around the same area.
Guinea-Bissau na Senegal ziko the same place, eh? Hapo na Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Hizo majina za West Africa ziko zingine awesome.
Noma.
So the military walifanya kulikuwa na coup. Sahii wako under military rule. Huyo president
Wamemtoa.
Walimtoa. I think ilikuwa tu bad governance nini na wamemtoa na wakamuarrest. So wako under arrest.
Wakamweka ndani. Hiyo ni poa. Hiyo ni fiti. Hiyo hata ni poa.
Pia kuna country nyingine pia wamefanya hivyo juzi.
So kumaanisha wataenda by election probably.
After sasa after kumetulia, military lazima irudishe rule to the people. Lazima irudishie gava.
But as per now sasa wao ndio wameshikilia.
After, as per now ni military wako.
But hiyo ni poa. At least kuna control ya nini, eh? Kuna control of the country.
Military ni ngumu, hata inakuanga ngumu wa mess country juu wanajuanga what happens.
Unajua basically ye president anakuwaga, naonaga ni yeye tu head runner. Lakini by the way military ndio inakuwaga ndio inakuwaga.
Akifika place asikizani na hawa say huwa wanamchuja tu.
That's why actually constitution inakuwaga imesema hivyo. Ni kumaanisha pia military inakuwaga imebeba nguvu kubwa sana kwa country.
So
Hata coup mingi by the way, ukiangalia coup mingi ndio uweze kupiga coup, hata zenye tuko tunasoma kwa history, lazima ungeshikana na msi yako kwa military, either
lazima.
Air Force, Navy.
Si ni kama unajua Kenya tushaikuwa na ilikuwa 20 minutes, 20 minute president.
Nye before Moi atoke Mombasa akuje State House ya Nairobi.
Sikumbuki inaitangwa nani? Kulikuwa na 20 minutes hapo, Alikuwa president for 20 minutes.
Hiyo masaa tu.
Alikuwa anaitwa nani huyo jamaa? Nimesahau jina yake.
Bado kuna time walikuwa kwa headline hitters. Mkuru ashaipiga hiyo story yake.
Amepiga hiyo story.
Ati between I think Moi kutoka Coast na yeye kufika State House na nani na Moi kufika State House, serikali ilikuwa imegeuzwa.
Lakini hiyo walikuwa wamejaribu kuvuruga.
Walikuwa wametry.
Walikuwa wametry.
Unajua walikuwa wamekutana nani ule presenter ule mzee. Alikuwa anaitwa aje? Leonard Mambo Mbotela.
Mambo Mbotela. Actually hata ni alikuwa na ma voice notes huko akisema venye kulikuwa kumeharibika, alikuwa chini ya meza sijui wapi.
Nikasema mimi ni Leonard Mambo Mbotela, natangaza hivi leo kwamba serikali ya Moi imepinduliwa. Kiongozi wa taifa sasa ni Hezekiah Ochuka. Natangaza huko namwangalia.
Mazee alikuwa anaambiwa, alikuwa anasema nishaiona ka interview kama hiyo somewhere kwa internet.
Iko.
Ati akisema hiyo story, alikuwa ameshikiwa hivi ndenga, ameambiwa oya
Aseme serikali iko chini ya uongozi wa
ama tukuondoe saa hii tujisemee.
bana.
Ati alikujiwa kijani. Wa? But yenyewe buda ukikujiwa na ma DCI ama hao ma flying squad na nini, hawa say they come, hawakujagi kujoke buda.
Hawa smile, hawakujagi wakismile.
Wanakujaga there is some type of fear ama energy ama aura yao inakuaga tu. Buda wakaingia kama hapa studio.
Kila mtu
Hadi wanavuruga kila bro, cheki.
haikuwa serious.
Hata usinipige. Nitacooperate.
Nitacooperate.
Twende, unataka twende hivi twende. Naye umeona Trump naye umesikia hiyo story yake?
Man. Man. Tuko
Watu wa kujificha state mnakujiwa.
So alikuwa amesema ana consider kuban, sijui kama ni permanently ama ni for some time, kuban third world countries from wase kumove into US. But sasa kulikuwa na story ati Kenya na Seychelles haziko kwa hiyo mix.
But sisi ndio tunachoma kwa ngori.
Yeah.
But sisi Waafrika sisi ndio uchoma.
But either way,
Sisemi ati hao wazungu ni wapoa, but sisi Waafrika ndio. Kwa nini unajua sometimes vitu zingine huwaga hazi make sense. Unatoka huku unaona wase venye ushinda wakishikwa airport wakitraffic drugs.
Na sasa hizo wewe unakuja wana manipulate huku tu hizi third world countries. Una manipulate huku, sijui drugs zinatoka wapi, wewe unaambiwa uzipitishe. Unaona? Hizo by the hizo vitu ndio hizo ndio vitu zenye zinaharibu jina.
Hiyo kuharibu jina ni sisi tu wenyewe, ni sisi tu. Ni kama for example unapata kama place kama Qatar.
Ni the same.
I've been to Qatar. Na unapatanga wameban some countries, especially West African countries. Kama Nigeria, Ghana, unapata msee hawezi ingia Dubai.
Ama unapata
Kama Nigeria I think kwa hiyo sasa ni kama walikuwa wamebaniwa kuingia Dubai for some time. Na Ghana, na wase wa Ghana. Juu wanaendanga kuharibu.
Wanataka kuharibu, wanaenda huko kuzoza
Unasikianga wanazoza, wameua msee wa huko.
wa huko, wamejipata kwa wamekuwa hao ndio masupplier wa madrugs.
Uko like So kesi ya msee mmoja ama watu wawili inafanya country mzima inasuffer.
Unajua hata wacha nikushow. Heri hao wase wa hiyo country wapambane na drugs za watu wao wenye
Internally.
internally than having somebody from outside anazileta ndani.
Anazileta ndani.
Buda, hiyo kitu inachomeaga. Hata inafanyaga. That's unasikiaga kuna koga na madiscrimination za kwa ma airport kama umetravel. Manzi kwanza sisi wenye tuko na Madrid, buda, saa chenye mimi nitapigwa.
Kidogo hadi wakufanye wakutafuta kwa nywele.
Search yenye mimi nitapigwa airport si the same search msee mwingine atapigwa. Like kama tukakuwa tuseme for instance tuko mimi na Sis. Sis bag yake inaweza pitiwa pitiwa tu. Mimi hata nitapelekwa private room niambiwe nifanye apart together. Unajua? Yaani hawaamini.
Sema together.
Hawaamini hauna madre buda. Una get? Wanaona tu yani je venye tumekuwa tukichoma.
Wanakuangalia kwa undani mbaya, like
Wengine hata inafika mahali kampuni haziajiriki.
hadi passport wanaanza kusema ni fake. Na ni origi.
Passport unaona anaangalia passport like you can clearly you can see, unaweza jua tu msee mwenye tu ana try kutafuta ngori.
Inaskaniwa sijui nini.
Yaani watakutafutia ngori, wakikosa wanakuachilia, yes.
Wanakuachilia.
But ile scrutiny utakuwa umepigwa hapo ya kuangaliwa vitu msee, hata unashangaa ni nini. Sasa unaona ama immigrants, ngoja uone sasa state venye kita.
Naangalia ma drug bust kwa hizi ma documentary. Mazee lakini unapatanga hawa sio huwa wana stereotype. Venye tu unasema huwa wana stereotype kama unakaa hivi alafu unajuanga kama tuseme kama for example ni US Customs. Unapata wanajua ni flight gani imeingia. Kama hiyo flight imetoka place kama Mexico ama Colombia ama hizo South American countries, like huwa wana pinpoint specific people, ule achekiwe mo, ule achekiwe mo, ule achekiwe mo, like wanajuanga na utapata na wanapatanga so much.
Wanapataga so much. Kwanza ukiwatch, mimi unajua mimi watch hizo mavitu YouTube hizo za madocumentary mazee, unapata hata huyo mwenye anashika hizo drugs akiinterviewa anakuambia, unasikia akisema tuliangalia tu huyo msee venye anakaa.
Like hakuna, hawana cause of arrest, hawana reason for arrest, ni kuguess, ni guesswork.
Niko kuangalia tu wana guess tu na mara mingi okay, kuna time wanapata saa zingine stereotype juu ya nini nini unapata.
Yeah.
Kama which reminds me, uliona ile kesi yenye ilikuwa KTN, ilikuwa KTN ama ilikuwa one of his local stations? Yeah. Ule jamaa mwenye alikuwa ametraffic drugs kutoka Kenya. Alikuwa amekam, akalanda, akaingia. Then sasa CCTV, sasa akashikiwa, I think alishikiwa sijui kama ni UK ama ni wapi. Heathrow iko wapi?
Heathrow iko London.
I think alishikiwa Heathrow.
Somewhere.
Mazee ameshikwa na sasa alikuwa na direct, I think alikuwa na direct flight kutoka Kenya or some shit like that. I'm not sure of the flight, but alishikwa huko akiwa ametoka Kenya.
Alikuwa ametoka wapi? Like ni Mkenya.
Si Mkenya. I think he's ni wa Barbados, hizo Jamaican
Like alikuwa anapitia Kenya. Lakini Kenya hakushikwa.
Alikuja Kenya, hakushikwa. Kenya alikuja akaingia na akatoka.
Na akatoka.
Na sasa akitresiwa kwa kamera JKIA, anaonekana mazee anaassistiwa na ma attendant.
Lakini kuna politician alisema enyewe
Hiyo clip, by the way, hiyo clip ni crazy.
JKIA ni kibanda. Ni nani alisema?
Hiyo clip ni crazy. Manze.
Hadi president, kuna time president alicomment akasema si tulikataa deal ya Adani. Hiyo airport hakuna. Hii by the JKIA. Ukienda airport zingine huku nje, man, JKIA is like a kiosk, for lack of a better word.
Lakini ya noma, heri tukae nayo buda, hawa wasee wenye wangepatiwa hiyo ilikuwa mbaya.
Hiyo deal yenyewe ilikuwa mbaya, lakini
Okay, kuna investors better than that.
yeah.
Kuna investors better than that. Hatuwezi sema ati hao tu ndio wanaweza invest. Si kuna hata kuna terms zao ndio zilikuwa mbaya.
Hao terms zao ndio zilikuwa mbaya.
Alafu wako na reputation ya kuchafua rada. Unacheki? Wanakuwa wamechafua rada mbaya, wako na reputation ya kuchafua rada. Si unajua hizi makesi zao, hata sitaki kusema mention juu zingine unasikiaga hizo story.
Nitwa
Imagine vitu kama child trafficking buda. Kuna kesi ingine imetokea BBC.
Hizo nani?
Niko na watch documentary ya BBC. Ma rituals za blood money za huku Za huku Afrika mazee. Ati wase wananunuaga maparts huku. Imagine huku wase huuzwa parts. Vichwa, sijui nini.
Ndio maana unasikianga msee, maybe msee amedisappear na hata haipatikana tena.
Some crazy shit. Hiyo documentary ni ya like 2 days ago, endo icheki hapo BBC. Hata tutaiweka hapo juu. Mazee na kushow kwanza kuna kwa hiyo interview which doctor ama hawa wase wenye wana practice hizo vitu anatoa kichwa lakini wana blur. Anasema hii ni kichwa ya dem, hata inakujiwa na customer. It's some crazy shit.
What?
I fucking swear. Some crazy shit. Niliona leo actually nikashangaa the fuck is going on in this. Ati sijui something taboo. Utaicheki. Juu ya do, juu ya hii ganji. Hii do ni kama imefanya wase wamekuwa machizi.
Moving on. Moving on.
Imagine ati unapata mtu hana mikono, ati alikatwa mikono ikauzwa.
Moving on.
Unashangaa the fuck. Mlienda na mikono za mtu kwenda kufanyia nini? Wanaonesha na bones za wasee. Sasa unajua sasa wasee wengine pia hii ma organ harvesting pia zina happen sana. Unajua kama ile tuliona ya Kenya ile juzi, jamaa za nduthi zimeuza makidney.
How many of you have sold your kidneys? Can you put your hands up?
By the way, kulikuwa documentary pia hiyo ya wasee kuuza kidneys. Ilikuwa kwa news tu. Yeah, and
Unaona ati wasee wa nduthi kabezi hivi wote hapa hivi mazee kia wako na kasaja.
Alafu unapata msee una after umepeana haulipwi.
Hata wanalipo do inakaaje?
Like
Imagine tu sijui hata haiko imefika half an
250 G's or something.
ilikuwa kaa 250 Gs. Juu wengi hata walinunua nduthi wakapeleka watoi shule. Do ilikuwa inaisha. By the time hata hiyo documentary inafanywa, hakuna mtu alikuwa na hiyo do. By the time hiyo documentary inafanywa, wangekuja kusema, "Hey, mazee ni kaa tulichezwa." Hakuna kitu mzee ako nayo ni hiyo nduthi tu.
Evidence.
Ati hii nduthi nilinunua na hiyo ganji.
Ama unapata pia hizo procedures zinafanywa chini ya maji, alafu zinafanywa vibaya. So mtu anabaki na ma infections, manini, ma complications zingine mingi mingi.
Obvious. Na ma complications.
Anyway, 125 richest people in Kenya own more wealth than 42.6 million Kenyans.
Haki ya nani?
Akia nani? Eh?
My God.
125 people, the richest people in Kenya own more wealth than 42.6 million people.
Kwani tunafanya nini? Tuliambiwa ati uamke mapema, tumeamka. Ujitume, tumejituma.
Tumejituma.
Bado tuko kwa 46, ni 42 ngapi?
42.6 million Kenyans.
42 points.
Alafu sasa mimi mondari, eh?
Hata tujafika hiyo 125.
125 people, you know how 125 people unajua ni basi mbili za 60 seater.
Au no, si kidogo. Hizo ni metro
Ni metro kama nne.
tatu.
Nne.
Nne, tuseme nne.
Ni metro nne. Hawa say ndio wako na more money than the rest of the country's population.
Kai. Kwani tunadu nini mbaya? Lakini hapo unajua unapata hapo kwanza kuna kama
Okay, kuna dynasties.
kuna dynasties.
And then na kuna wasee wenye watu wako in business.
Hesabu kama na hadi
As in kuna msee tu amejigrow pole pole,
akaingiza maganji. Ai. Hiyo list ni ya Forbes ama imetoka wapi hiyo na?
Some hiyo place, hiyo family it was sijui Oxfam something. Yes, sikumbuki, Oxfam I think.
But lakini unajua pia kuna ukiimagine the level of corruption na system zetu venye haziwork, hiyo data inaweza make sense. Because wasee wenye wako na do ndio wanaendelea kutengeneza do.
Yeah, you have to, it's funny how you have to have money to make money.
To make imagine.
Yeah.
Na sijui kama kwa principle ya business ama the
Kuna vitu by the way mingi sana zinafaa kwa zinafunzwa shule. Lakini CBC ni nani?
CBC imekuja kuokoa.
CBC ni nani? Imekuja kuokoa, yes. Juu at least iko na some, inafunza watu skills.
Sana.
Yeah.
Unajua kwanza sisi 844 manzee tuko hiyo 844 ilikuwa ya bullshit.
Lakini mimi nasemanga unaona kama venye tulimaliza, kama venye ukimaliza form 4, badala ya kujump straight into university, mimi I think inafaa kuwa a mandatory for every person kufanya a technical course. Yes.
Yeah, sure.
A technical course. Uko tu na skill.
But mi nasema shida yangu ni why wait until at form 4?
Eh?
So you learn from the word go.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Juu kama CBC hivyo ndio inafanya. Manze mi naonaga wa junior wa bro manze nikienda kwa bro manze naona ma homework.
Mara wanachora, mara wanakatakata nini cardboard, wanafanya nini.
Wanatengeneza manyumba na macardboard manini.
Mazee, hata hizo homework zinakuwa interesting kufanya. Unajua kesho unajua utaenda mcompete venye tu kazi twako wewe umeivisha kufanya tu art twako nini nini, unaona? Mazee, sisi ni wewe mavitabu hivi day in day out.
Akili inakuwa tu sharp. Hadi mgongo inasag na huku nyuma.
Mko hadi mzee alikuwa anaenda hivi, ama mwingine anaenda hivi mazee. Then una get kuexaminiwa. Imagine unafanya mtihani ya class 8, unaulizwa kitu ulisoma class 5.
Class 5 uko like kutoka class 5 6 hapo.
Si zilikuwa zinaanza sijui fly kutoka 5. Exam ilikuwa ina 5 6. So by the time mna do revision ya class 8, buda mode ashaanza kurudi nyuma. Mkifika, mi nakumbuka sisi syllabus ya class 8 tulikuwa tunaimaliza first term ya class 8.
Yeah.
Syllabus ya tuko tushaimaliza. Mode sasa anaanza kubacktrack. Kila mode wa kila subject wanaanza kubacktrack, wanaanza kurudi, wanakuja wa sasa wakiguzia guzia.
Anaguzilia tu juu nini nini.
Juu juu nini anaenda, unajua walimu nao wanajua ni mbio mbio, anakuja anaguzia class 5 juu, anakuja ameguzia class 6.
Na ni mbio mbio. So usipo catch up hapo, usipo pick up kitu hapo.
Bro, that's too much information to load in my fucking head. Mi mazee, mimi ni msee kwanza. Mimi ni itakuwaje? What do you call it? Mazee, hiyo jina inapotea. What do you call it? I have a photographic memory. Memory yangu ni ya mimi naweza fanya kitu, na execute kitu nikiona ikifanywa. Lakini si uanze kunipea story.
Uone ikifanya alafu ndio ureplicate.
Mi nitaipiga mbaya. Hata moti ikiharibika, si unaonaga unaendaka unaangalia huyo mechanic penye ameguza.
Unaangalia tu meka anafanya nini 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 nini.
Hapo tu penye umeguza hapo hapo.
The next time utajitengenezea.
Nitajitengenezea.
That is it.
Kama kwanza nikijipata, kwanza kama ni mahali ninaweza jitengenezea, utanitengenezea hiyo moti tu once.
And that is it.
That is it. Kama ni place naweza naangaliaga. That's why tukienda hata venye tuliaribikiwa hapo. Naenda unaangalia hivi moti, una make sure unataka kujua, una get. Niko na hiyo photographic memory ya kitu nimeona naweza execute. Na hiyo sio wasee wako different. Kuna wenye sasa ni book smart. Unaona? Kuna mtu sasa na yeye hezi execute.
Yeah. Lazima asome, ajue sisi hii inawakivi na wakivi.
Na kuna wenye ni wa kusoma, kuna mwenye pia kwa daro yeye muda akifunza ni hivyo.
Muda akifunza ni hivyo.
Ni hivyo.
Hata iguze hiyo kitabu tena.
Yeah, akiunderstand tu hiyo topic ashike. That's it, he's done.
Moles.
Na cos na tan na cos theta tan.
Yeah, sin cos tan. Tutoke kwa masomo. Unakumbuka last episode tuliongelea story ya Maasai Mara.
Yeah.
So, juu ile hoteli sijui nini.
Zimeshindwa kuvuka je ile hoteli.
So apparently KWS came out. I don't know that they've come out and said hizo story mnasema ni story za jaba.
Ni story za jaba. What the fuck you talking about?
Tunakuwa tumefanya due diligence, tunajua mahali tunapeana space ya watu kujenga nini nini nini. And then I'm like,
Hao wamelipa. Sasa inawezaje kuwa na hiyo ni nonsense, that's pure nonsense.
yeah. Ati wanasema wanaona wamefanya due diligence nini, wanajua kwenye watagawia, kwenye watapeana development land inside the park. Like walisema ni misinformation.
So hizo wildbeast, hizo
So hizo wildbeast zilikuwa zinafukuzwa na nani?
hata sio hivyo, hizo wildbeast ndio zimechizi, eh? In short.
Ana ninashangaa hizo wildbeast by then kama ndizo zimechizi.
Hizo wildbeast ndio zimechizi, hivyo ndio wanataka kusema. Kwa sasa I beat any other logic reason.
Yeah, hakuna any, by the hakuna any other logical explanation.
But acha nikushua hawa wasee wamenunuliwa, wasee wamewekewa maganji, hiyo KWS wameshawekewa maganji. Sasa wanatry kujitetea cause sasa hata by the way wangejua, wangejua kitu ya maana wangefanya ni wangenyamaza.
Kusuppress story. Wangenyamaza hadi story. Unajua
Wangenyamaza tu hivi, hiyo story ingeisha.
kuna hiyo art by there, ignorance. Ignorance is bliss. Una ignore kitu hadi inaisha.
Na kushu. Wangenyamaza. Wangenyamaza, hiyo story ingekufa yote tu, ingekufa from the word go. Yani ingeisha vako yenye hata huwezi explain. But the fact that wali engage, hai scandal.
No.
Kwa sasa wasee, sasa hapo ndio conversation zinaanza kugo back and front. Sasa unaona kama sahi tunaiongelea juu ya nini? Sasa wao wamekuja wakasema
Juu wali reply. Waki reply tuna reply.
tuna reply, tunajua ni story za jaba na hiyo story waache. Waache wanyama waishi venye wanataka.
But venye tu tulikuwa tunasema man, tunauza pole pole.
But Mara is big.
Mara is big, it's quite big.
Mara is big. Kwa nini wasiko hizo hoteli ni sawa kama ni development wanataka kufanya?
Mimi naulizanga mbona zisijengwe nje ya park?
Si waeke places zingine tu.
Nje hakufai kuwa na hoteli. Hata sidhani kunafaa kuwa na hoteli ndani ya park.
Park.
Ati next to the river. I make sense logically.
Juu hata mmeinvade nini animal habitat.
Yeah.
Hao wanyama sasa hawako at their natural habitat kabisa. Ukiwatch hizi ma nini ma documentaries za Nat Geo, wao huenda wana set up hizo Clip inaweza kuwa ni ya 1 hour, lakini wanaweza kuwa wameishoot na kama mwaka ama 2-3 years. Cause waliset camera, wanaiacha hiyo kamera inakaa hapo, wanakuja way like months later wanachukua footage.
Wanakujanga tu kuchange batteries nini na memory nini.
Kucheck. Wanataka wachukue hiyo kitu as raw as possible in a way that watastudy, kama mara mingi si wanakuwa wakistudy wanyama na nini na nini. Unapata wanastudy behavior hiyo mnyama akiwa solo, yani sasa venye yeye ubehave.
Na kuzifuata na madrone na nini.
Na madrone na nini. Unaona? So ukianza kuniambia ati tunaanza kujenga ma resort ndani ya
Game inasemanga humans we are the problem. Kuna documentary by the way inakuanga YouTube. Inakuanga inaitwa sijui Earth 1,000 Years Later. Sasa hiyo ni minus humans. So ni kitu wanafanya chronologically. Like inaenda iki, so ni from day one without humans, one week without humans, one month, one year. Hivyo tu, like unaona venye Earth inaweza kuwa itajiheal within one year actually. Most of the within like 2-3 years most of the systems, hadi zile kama mageothermal zenye huwa zihitaji a lot of supervision, zimezima juu ya lack of like maybe ili malfunction nini, most zimejizima.
Inajihili.
Ma buildings hizi kubwa kubwa zimekuwa encroached na hizi ma plants manini, wanyama wamekuja tao juu sasa hakuna wasee wanazisumbua. Like it's such a nice thing to watch. Uko like tunafaa by the to disappear for like kama 10 years hivi hadi jiheal kidogo.
I think there's also kuna series kama hiyo pia, lakini hiyo sasa inakuwaga imebakia a couple of humans. Ni kama something happened planet Earth, then kukabaki wase kama watano ndio wanafaa waendelezeshe hiyo race ya human beings. So imagine unaamka unapata kutoka hapa Buda hadi Tao hujapatana na msee.
Hata taoni karibu Nairobi huko.
Tunasema uko CBD unaingia super.
Unaona unaingia kwa super. Unatafuta, unachukua vitu zenye unahitaji. Hakuna stima, hakuna nini, simu hazifanyi.
Sasa unapigia nani? Hata zingekuwa zinafanya. Who are you?
Yeah, hakuna, like ni wewe na whatever.
Hakuna. Lakini naye kutu inaweza kumaliza walai. Imagine unaweza kula hadi nyoka ama sijui unaweza fanya nini, I swear guy.
Bro.
Imagine umebaki hii dunia solo. Kutu inaweza kumaliza.
Kuna movie kama hiyo, si ndio?
But
Kuna movie kama hiyo, msee alibaki solo kwa dunia.
sijui inaitwa last man on earth ama last man stand, sijui
Sijui inaitwaje. But nani na very interesting.
Very interesting. Jamaa anakaa maisha solo.
Nani, lakini msee uko ameboeka kafa.
You boeka, then anakuja kudiscover way much later walibaki, hawakubaki yes solo.
Akubaki solo. Nzani.
But for the first like few episodes tunaonyeshwa akikaa solo.
Anaenda super, anaingia kwa trolley, anazunguka super, anakula tu vitu anataka, nini.
Laka anaingia anachukua Ferrari ya msee, anaingia kwa ma mansions za makija noma noma za wasee.
Anaishi good life for a minute.
Wawili.
For a minute.
Mazee nakumbuka kwa hiyo movie penye anapatana na kadem. Wa si anabambikaga.
Of course kutu kidogo imalize.
Kutu inaweza kuwa. Rust is bad.
Talking of kutu, umaishi na dem? Eh?
Sipso.
Umai move in na mtu wa wenyewe?
Nishai move in na dem. I hope my mama ata watch hii story. Isifikie mzazi.
Hapa ni mbwe.
Tuko kazi, hii ni kazi tu.
Tukomboka.
But ni shy mazee, ni shy. We. By the way, wacha nikushow. I think hakuna kitu ngumu kama kuishi na dem. We.
Especially kama unapenda personal space.
Na kwanza mi man cave yangu ili end up kuchange kuacha kuwa man cave. Sasa imekuwa sasa ni kama si nyumba yangu.
Dollhouse.
Unajua hiyo pala mazee. Ni keja yako lakini mazee sasa hata sinaga furaha.
Anapatanga nyumba inakaa ni kama sasa akuje sasa tuseme kwa hii studio. Atakuja amwambie hii kitu ikifai kuwa hapa, aitoe hapa, aiweke sijui wapi, alete whatever anataka hapa.
Buda nakwambia hata hiyo hata ni better. Vitu zinachange kwa pole pole.
Progressively.
Anasema nilikuwa naosha, niko na niweke hii kiti hapa hivi. Ai, kesho yake nilikuwa na hizi curtains hizi hazinibambi.
Hadi behaviors zinaanza kuchange.
Bro, keja iko na dem hauwezi shindwa kujua.
Eh.
I swear. Keja iko na dem hauwezi shindwa kujua. Angalia hata maniga wako wenye wanapata.
Wenye anaishi na watu, na mtu anaishi na mtu wake.
Anaishi na mtu wake. Hiyo keja hata sisi maboys hatuendagi.
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Juu the minute tunapata dem, hiyo keja inaachaga kuwa yako.
Eh.
Nyumba inakuwaga ya dem. So unajipata most of the times manze inabidi utafute ka man cave. That's why ulikuwa unapata ile story yenye tulikuwa tunaona ati Married men wengi unapata ati msee anafikaga anakaa kwa parking kama 2 hours.
Kwa dinga tu, kwa simu nini, anacheza tu game, ana unwind tu.
Kwa simu.
Juu anajua akiingia kwa hiyo nyumba.
Ana unwind, ana delete pia matext.
Text za mchana.
Juu ya kujipeana. Una delete evidence.
Lakini nasemanga if it's this hard, mbona wasi advocate for it so much?
Si ukae tu peke yako kama ni that hard.
Eh?
But I can tell you for a fact, ask anybody who lives with a chick, si mchezo.
Eh?
It's not.
Ni kunoma.
Ni sacrifice actually. Ni sacrifice. Alafu sasa ukue, pengine ni your first time, haujui venye mademu akinyesha wanakuaga. Unajua kuna venye ukikaa kaa na demu unajua huyu
My reactions tu. Kuna time ana rain, kuna time ana ovulate, utajua like utalearn ni curve.
utajua tu utalearn utajua huyu.
Unajua kama mood yake ni mbaya. But sasa kuna hiyo actually point, the main point ni venye sasa the invasion of privacy.
Yeah.
Ni mtu wako, but unajua kuna venye umezoea kuishi peke yako. Alafu sasa suddenly there's a new person in the house.
In the house.
So zile vitu zote ulikuwa umezoea kufanya out of instinct unafanyanga, alafu unakumbuka na kidogo nimeband.
Nimechoma.
Nimechoma.
Mimi nasemaga hivi. Kama unakaa na dem, manze lazima watch your steps. Every fucking step that you move, lazima watch.
Deadly.
Juu manze kama ni simu, kama uko na dirty behaviors, lazima usafishe rada. Juu utashikwa daily. Unaamka unapata dem akilia, unashangaa huyu nini inamlilisha.
Utashikwa daily.
Kumbe aliingia akasoma ma WhatsApp.
I've had a similar scenario sometime back.
Una relate?
Mi nasikia tu mtu kwa bedroom ako tu.
Buda the one thing.
Nashangaa what the hell is happening? Kwenda na nampata ameshikilia simu yangu ananiuliza so and so ni nani? Nikamwambia wewe si umeona ni nani? Si umeguza simu yangu, si unaona hapo ni nani?
Ndio ujue hawa wasee ni wahuni. Ujue ni wahuni. Sasa mistake yangu ananiambia, yeye alishikwa vako gani? Yeye dem alijua, unajua sasa sisi unakana, hakuna kukubali. Ni kukufa nayo.
Deniability.
Ni kukana na kukufa nayo. So dem juu alijua takana, dem alichukua hizo matext akazipiga picha. Sasa hata hakujitumia, alizipiga picha. Conversation anapiga,
Same thing happened to me.
anapiga picha.
Sasa yeye alikuwa anapiga screenshot.
Sasa wewe unajua ukiamka ukijua kume blaze, wewe uta delete my evidence. Ndio mwambie nini? Simu gani? Mimi sina wapi nini nini confrontation, afungue umuoneshe hakuna.
Sasa yeye huyo alikuwa ana screenshot na simu yangu, alafu anajitumia kwa WhatsApp yake. So mimi naamka, by the time nashika simu yangu, napata iko na kama 10 messages, this message was deleted.
Screenshot ka 40.
This kama 10, kama 10. So alikuwa anatuma ana delete. Sasa pande yangu ana delete for me. So yeye anabaki nazo. By the time na realize, lakini alijam tu for a few minutes.
For that, lakini fuck.
Mbwe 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 mbwe.
Yeah. Mimi hawa watu lazima tujue kukaa na wao. Otherwise sijui venye lazima ujue, nasemaga kila siku ujanja inaendelea kuwa mpya. So we kazi yako ni ku up game each and every fucking time. Usiwahi lalia. Juu ukilalia hapo ndio unashikwa.
Ukilalisha unashikwa.
Unashikwa mpaka hivi.
Faster, faster.
Ile ya kuja hapa with no jokes. Ama unapata sometimes hiyo kuguzaguza simu ya mtu, hiyo kenye unaenda kutafuta utapata.
You'll always find. You'll always find.
You will always find. Mimi nakushow.
Hakunanga in between. Utapata kitu unatafuta.
Simu ya partner mimi siwezi iguza. Wacha hata simu, mi hata kibeti ya dem siwezi guza.
Hata kumbebea.
Oh, siwezi, heri nikate mkono.
Jikute.
Kibeti, siwezi beba kibeti hata kuendeaje.
Hata akiwa na mimba.
Nabeba mtoto.
Ako na mimba.
Oh, ako na mimba hajazaa. Naibeba, naiweka kwa dendri yangu, alafu naiweka kwa mgongo. Siwezi ibeba hivi. Na mkono hivi.
Hata mimi siwezi ibeba.
Nakwambia kibeti hata inaweza acha kwangu sito. Inaweza kaa hapo hata mwezi.
Utaisongesha tu, uiweke pale kando.
Naisongesha hivi na naiguza na kitambaa.
Set evidence.
Sitaki kuiguza, yani naiguza hata na kuibeba karibu ichukue na shovel uiweke huko kando.
Na kina shovel.
Kibeti ya dem siwezi guza hata ikuwe na mita. Inaweza kuwa hata na mita na mimi sitajua because I will never touch that shit.
Waga bad. Anyway, Tukimalizia, Crazy Kennar ako na movie mpya.
Yeah. Yeah, he has a new movie, manze.
Big shout out, man.
Yeah, hiyo ni poa.
Big shout out. That is a very big move, man.
Sijamaliza kuiona, ninaiona.
Hata mimi nimeiona, I think niliona hadi like 25 minutes hivi and iko na flow, iko na flow.
By the way, kwa YouTube inaitwa Iscariot.
Iscariot. Yeah.
Iscariot nani? Iska Riot.
Riot. Iscariot.
Iscariot. Umse ni interesting.
It's a nice thing, it's a nice thing.
But then it's a nice movie. Tutaicheza hapo trailer.
Lakini napenda venye by the way, comedians by the way wana making moves zingine awesome awesome.
Hiyo story ya hizo mamovie kufanywa ziendelee, man.
Hiyo
We need more content ya hizo mamovie, manze.
ziendelee kufanywa. Unaona kama hadi nani, big shout out pia to Abel Mutua na kina Phillips Production.
Manze makosa ni yangu, sijui nini.
Ase wana push industry sana. Wanafanya kazi awesome sana.
Hiyo kitu ni fiti. Alafu sasa the best thing ni nini wananibamba nayo ni wanazihost kwa website zao. Unajua mara mingi ni poa hizi venye zinaingia Netflix na kina nini ni poa, but ni poa pia nyinyi kuhost hizo movie kwanza kwa website yenu.
Hakuna third parties. Yeah. Before mzipeleke kwa
Kwa kina Netflix. Kwanza wacha movie igenerate income na at least irudishe production cost.
wazikulie vizuri kwanza. Alafu ni notice
Because producing a movie is not si shilingi mbili.
tuko na very welcoming audience as Kenyan, like, as Kenyans, like people are consuming local stuff nowadays.
People are consuming.
Like wase wamekuwa like, so kama artist, kama shows za ma artist like zinajaa, unapata msee amesell out venue ya kama 2000 2000 2000 people. Na
Abel si alipiga, I think alipiga 2 days.
Show ya 2 days na ilikuwa 3000 something. Ilikuwa a good audience.
Na kwanza ni 2 days different venues. Sijui kulikuwa na Tatu City. Si Tatu City, sorry, Garden City na hii ingine inaitwaje? Hii ya Chris Kirubi.
Nini, Two Rivers?
Two Rivers. Two Rivers. Hiyo ya Chris Kirubi na nini na Garden City. Walikuwa wanaonyesha hiyo movie for like 3 days ama 4 days. Hiyo time ya nini? Ilikuwa nini? Public holiday yenye ilikuwa Oktoba. Hiyo period hiyo. Manze
Time ya around Mashujaa, hiyo time ya Mashujaa.
walipiga run mrefu sana ya hiyo movie.
Wanafanya very good job.
Na hiyo ni poa, hata Crazy Kennar big up manze, unafanya job poa, endelea hivyo movie zako.
Tuendelee hivyo creatives, watu endelee kupush.
Crazy Kennar is very funny by the way, he's a funny character.
Alafu unapatanga anafanyanga some silent comedy.
Who's your best comedian?
Unabaki ukijiuliza maswali juu ni vitu unafanyanga, unajiongeleshanga uko like hapa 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 yenyewe ni huyo ni mimi.
Wewe ndio unaongea kwa hiyo movie. Who's your favorite comedian? As we wind up.
In Kenya. I have never thought about it. Sidhani niko na favorite comedian, but I love the stand-up comedy side of Kenya.
You've never?
Yeah.
Like you don't have like one ama two, hata kama si he's the best ama
In Kenya. Nimewatch Njugush, nimeenda show ya Njugush and he does a really nice job.
Njugush ni mfani hata before aongee anakaka tu mtu wa funny.
Yeah. My favorite comedian used to be the late Akuku Danger.
Akuko
Alikuwa yule nani? Huyu Ayeya.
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 Ayeya used to be my favorite.
Poa poa.
Poa poa. That guy was mad.
Alikuwa mfani sana.
Yeah.
Huyo alikuwa mnoma.
Yeah.
Sasa unajua mimi naweza sema kuna huyu anaitwa aje? Maisha ni kufurahia. Anaitwa aje huyu jamaa? Furahia maisha man. Anaitwa aje kwa jamaa? What's the name of that comedian? He has some red cap and tu vitu tu anashindaga amevaa.
Bena.
Bena Malines.
Bena wa my life.
Watu wafurahie maisha.
Guy, Bena is funny. Because mi nimemeet Bena hata in person. Bena is really funny. Alafu imagine Bena si in person si hivyo ni ametulia. But hata nilikuwa namuuliza, buda na venye unakuwa na upuzi mingi, kwa nini umetulia hivi?
Anakwambia ni kamera, ni kamera.
Ni kazi. Imagine hata na mwingine Wololo. Unajua Wololo, Julius.
Ololo
Ule kale kanono.
Kanono.
Na kile kikinyasa na zile maviatu zake mabuti.
Maviatu zingine zinatoshana hii microphone.
Na. Big up Wololo basi. Wololo anakuwa funny sana.
Man, tuendelee tu kupush art.
Manze, wase
Watu wa push tu art. Push penye unaweza.
creatives waendelee hivyo hivyo.
The rest unaachia God.
As we sign out, best yetu aliachwa na ule dem.
Kama una watching episode, the previous episode kuna beshte yetu alikuwa in love mbaya.
Alikuwa in love.
Aliachwa. Na nilikuwa nimepatia ultimatum ya 1 week, so hata akumaliza 3 days kalas.
Aliachwa. Hata hakumaliza wiki. Tulipiga weekendi. Jamaa is back to the streets. Welcome back.
Shout out to our guy. Shout out.
Vision the Entertainer, tuna sign out.
Tempo 254, one love.